Kwanza kabla sijajibu swali lako, tuelewe hali ikoje leo duniani.
Naam. Naam.
Mpaka nakuja huku studio, duniani kwa sasa hivi kwa data zinazotolewa na WHO, World Health Organization, kwamba kuna watu 191,127 ambao wameathirika. Vifo mpaka leo asubuhi ni 7,807. Sasa labda nafikiri muhimu kwetu sisi bara la Afrika, kwa nchi ambazo zimeshaathirika mpaka sasa hivi, Tanzania ikiwa ni mojawapo, kuna watu 200, tuna wagonjwa 233 na wagonjwa 4 wameshafariki. Sasa umeuliza swali, kwa nini huu ugonjwa ni kitu gani na hauna tofauti na mafua na kwa nini taharuki imekuwa kubwa? Kwanza labda niseme hii taharuki sio ya Tanzania, sio ya Afrika, lakini dunia nzima. Wote tunakumbuka mwishoni mwa Disemba mwaka jana ambako ndio jina la ugonjwa na kutokea coronavirus COVID-19. Ile 19 ni mwaka jana 2019.
2019.
Na kumekuwa na maswali mengi kama nilivyoeleza kwenye clip yangu iliyosambaa kidogo kwamba ni kubwa huu ugonjwa ni kama mafua mengine, kwa nini tumekuwa watu wote kama tumetaharuki? Sasa mimi naomba nianzie hapo. Huu ugonjwa sio mafua, sio kama mafua ya kawaida influenza tunayoyajua. Na ni kweli kabisa kwamba hauko katika yale magonjwa 10 yanayoua watu duniani. Lakini nini tofauti yake unaofanya uwe ugonjwa kidogo ambao umestua dunia nzima? Na sisi kama Watanzania lazima tujue hilo. Tafiti zote za karibuni, hii miezi mitatu na nusu toka umeanza, unaonesha huu ugonjwa ni hatari mara 10 zaidi ya ugonjwa wa mafua ya kawaida flu. Na sababu zake ni nini? Hauna dawa mpaka sasa hivi. Hauna chanjo mpaka sasa hivi. Na ukisikiliza wataalamu wanakuambia huko chanjo itapatikana miezi 18 kutoka sasa hivi. Sasa leo ni tarehe 21 nafikiri, 21 Machi.
21 Machi.
Ni miezi 18 kutoka leo. Kwa hiyo tunaongelea mwishoni mwa mwaka ujao. Influenza, hizi influenza zingine zina chanjo, hata hapa Tanzania zinapatikana. Huu ugonjwa hauna. Jambo la pili, binadamu ana kinga aina mbili. Ana kinga moja inaitwa innate, unazaliwa nayo, mama amepata chanjo au mama aliugua, mtoto akizaliwa anapata ile naye iliyopitia kwenye kitovu. Kinga pili inaitwa acquired. Hawa influenza wa kawaida, wewe na mimi tumekutana nao miaka yote, miili yetu imeshajenga kinga ile antibodies. Virusi vya corona ni vipya kabisa, vimestukiza miili yetu, hatuna hiyo antibody. La tatu ni demografia ya huu ugonjwa ni tofauti na influenza hii ya kawaida. Hii influenza ya kawaida inashambulia watoto na watu wazima zaidi. Hii inashambulia zaidi watu wazima. Lakini sasa hili niliseme na tahadhari kidogo. Kwa hiyo nimesikia huko wagonjwa wangu wananiuliza, kwa hiyo mimi mtu mzima kama inashambulia watoto, kama watoto waishambulia, niwaachie watoto wangu wacheze? Hapana. Hatari ikishambulia watoto sawa, haiwi watoto au hawapati ugonjwa mkali kama watu wazima, lakini hawa watoto wakiugua wanaweza kukuambukiza wewe sasa kama mtu mzima. Na tunapozungumzia wenzetu 10 mpaka 13. Kwa hiyo sisi tuna wagonjwa wengi ambao wana matatizo mengine. Tuna watu wengi wa Tanzania wana matatizo mengine. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari kubwa. Lakini sababu ya tano ni kwamba, na hili naomba nilieleze vizuri kwa sababu lieleweke vizuri. Kwa mfano, umepata wagonjwa 100 waliokuwa na huu ugonjwa. Wagonjwa 80 watakuwa wanasema mild disease, yani watakuwa na mafua fua, homa homa kidogo, watapona. Wagonjwa 15 itabidi walazwe hospitali kwa sababu watakuwa wanaumwa sana. Na wale wagonjwa watano Hawa wataumwa sana kuhitaji mashine za kupumulia, ventilator. Sasa naomba nitofautishe sana, sio oxygen hizi tunawekeana, hapana, mashine za kupumulia. Na hii ndio ilikuwa moja ya sababu nchi zilizoshindwa kama Italy, Iran zili collapse kwa sababu mashine zile zinatakiwa ziwe ICU. Kwa hiyo ukishajaza ICU, ukishakuwa na wagonjwa wengi, akitokea mtu mwingine yule kwenye ile 5% nyingine utaweka wapi? Na ndio kilichotokea Italy juzi. Tumeona kwamba siku moja walikufa wagonjwa 475 na mpaka jana wao walioanza wiki 3-4 zilizopita namba yao ya vifo ilikuwa 3600, imepita ile ya Uchina ambao walianza kuanzia mwishoni mwa Disemba. Kwa hiyo kulinganisha huu ugonjwa kama mafua ni kitu hatari sana.
Na mafua ya kawaida. Sasa Profesa, kwa uhatari wake, unadhani wananchi tumechukua hatua inayotakikana? Maana sasa hivi pia tumeona na hata kwenye taarifa yetu leo imebidi waziri mkuu aje aseme kwamba watu waache kupotosha. Mambo yamekuwa mengi sana na wengine wameenda mbali zaidi kufanya masahara wakati ni jambo ambalo ni zito. Tumechukua hatua inayotakikana kwa maana ya wananchi. Sasa mamlaka zinazohusika wanajitahidi kufanya lile ambalo wanatakiwa kufanya.
Mimi nafikiri huwa Tanzania jukumu letu kubwa kwanza kusikiliza mamlaka inasema nini. Kwa sababu ukitizama kinga kubwa ambayo China imefanikiwa, Singapore imefanikiwa, Korea na Hong Kong, kuna kitu kitaalamu wamekitumia kinaitwa social distancing. Yaani airisha kila kitu. Harusi, tumesikia viongozi wetu wa dini kupungua kwenda, unaweza ufanyie ibada nyumbani kwa sababu ni kitu cha muda. Makanisani watu kupungua, michezo tumeona yote imesimamishwa. Kutoka bila sababu, kwa sababu hata kama Watanzania, kama ulikuwa unakwenda sokoni mara tatu kila siku kwenda kununua, jaribu kwenda mara mbili, nunua vifaa vitavyokusaidia mara mbili. Wenzetu wa daladala kwamba ukiona gari watu wote wameshakaa,
Hakuna sehemu ya kukaa, gari ingine.
waambie abiria wasubiri gari linofuatia. Kwa sababu hivi ni vitu muhimu, na umuhimu wake narudi nyuma. Kama hatukuchukua tahadhari hizi tunazoambiwa na viongozi wetu za afya, serikali imekuwa mbele kabisa, waziri mkuu tunamsikia, kuna kitu ambacho kitatokea ambacho kimetokea kwa wenzetu, kwa sababu sio kwamba ni kitu labda tumekiona kilichotokea kwa wenzetu. Kuna kitu kinaitwa capacity threshold. Capacity threshold ina maana yake nini? Nimezungumzia kwamba tutahitaji wagonjwa wengine wale 5% watakaougua kukaa ICU, tuweke zile ventilator.
ICU,
Sasa sisi sio kwamba hatuna ventilator nchini. Hizo ventilator unazozisikia Marekani na nani zinazoitwa Hamilton, sisi tunazo. Hospitali ya Taifa inazo, sisi Jakaya Kikwete tunayo, Moi wanazo, Mloganzila wanazo, lakini sio kwamba zimekaa ziko store.
JKM.
Mimi na wagonjwa wa moyo wako kwenye ventilator tuliowafanyia operation. Muhimbili wana wagonjwa sio wamewafanyia operation ya figo wako kwenye ventilator. Moi kule kuna operation.